Alright, wonderful, wonderful. Mwanaligi, tuko hapa na mchungaji Boniface Makanda, mchungaji wako. Najua kwamba amekuwa akikubariki kabisa 2021.
Amen.
By the way, do you know 2021, mchungaji, inakamilika hii?
Hii tumemaliza, tumesummarize.
Hii tumemaliza. Mungu amekuwa mwema kabisa.
Haleluya.
Lakini hatuwezi tukamaliza kabla hujatupatia mafunzo.
Naam, naam,
Kuna tabia na hii tabia mtu asivuke nayo 2021.
tafadhali.
Usipatikane na hii tabia 2022. Especially akina mama wenzangu. Leo nataka sauti ya mchungaji iingie mpaka ifike Galilaya.
Ehe,
Hii tabia chwara, tabia ambayo mchungaji, mama mzima, mama umeheshimika kanisani, watu wako wanajua kwamba wewe ni mama kanisa, lakini nyumbani hauonyeshi upendo.
ni ile tunaita tabia chwara. Aha, naam, mhm, naam, mhm,
Kwa mume wako huonyeshi adabu, kwa watoto huonyeshi adabu, lakini the moment mchungaji amefika, ni kama ambayo utapiga magoti, mchungaji apikiwe chakula kizuri, kuku akarangwe vizuri, chapati nini, kama amekuja masaa ya asubuhi, breakfast nzito kabisa, maji moto.
mhm, mhm, mhm. Woo! Ehe, ehe. Alafu wananawisha mchungaji na maji moto kama amenil chini.
Wacha bas, wacha Bwana aingie.
Omena.
Hata hakuna kunawisha mikono. Unajua maji mahali hapo, sink unaijua, kitchen unaijua, kajipashe madharau.
Sink. Mhm,
Hii ni tabia ambayo mchungaji kama mama mimi nitaikemea, lakini nawe nataka utupatie neno pale.
mhm. Wakati wowote ambapo your loyalty and obedience breaks the protocol and the order of the day, it's no longer loyalty but enslavement.
Yes. Enslavement.
Anyone helping you to disobey your husband, to love outsiders more than yourself, he is misleading you and he is an idol. Therefore, watu wa Mungu ambao mnanipata leo, ni tabia chwara kwako kuita mama ambaye amekushinda umri ati mtoto wangu, naye akuite ati dadi dadi, ati papa papa.
Ndio. Ati papa. Papa.
Hii ni tabia mbaya. Kama ni pasta, muite pasta na iishe hivyo.
Ndio. Yes.
Anything beyond that, abomicontinent. Ama kama abomination, kama ni kubwa zaidi ya nation, abomicontinent.
Abomination. Abomination.
Correct.
Na uonyeshe mzee wako heshima tafadhali.
Tafadhali.
Hapana kumwaga heshima yote kwa mchungaji, alafu mume unamwachia hakuna kitu.
Naam.
Tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Tabia mbaya. Asante sana mchungaji.
Amen.
Thank you.